Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baada ya kampuni ya SportPesa kutoa taarifa ambayo wanaeleza kuwa wamesikitishwa na Young Africans kwa kitendo ambacho wamekifanya cha kusaini mkataba mpya na kampuni ya Haya ambao watakuwa ni wadhamini wao wakuu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, uongozi wa Young Africans umeamua kujibu mapigo kwa SportPesa, ambapo fafanua mchakato mzima ambao waliupitia kipindi wakitaka kusaini mkataba mpya na kampuni ya Haya. Uongozi wa Young Africans unaeleza kuwa tuliwatafuta mara nyingi kuanzia Novemba mwaka jana baada ya kufuzu hatua ya makundi, tukawaambia kimaandishi kwamba tunatafuta namna ya kuisaidia klabu kwa sababu kubwa wao hawataruhusiwa kikanuni. Wakatuambia tuwapelekee uthibitisho kwamba CAF haiwaruhusu SportPesa. Tukamtuma mwakilishi wetu akapewa uthibitisho huo na tukarudi na kuwasilisha kwao. Hawakujibu, tukawakumbusha, hawakujibu. Baada ya muda mwaka huu mapema tukawajulisha kwamba bado tunatambua wao kama wadhamini wakuu wetu, lakini tumepata mdhamini maalum ambaye hana mgongano nao kimaslahi ili tumtumie kwenye hizi mechi sita za hatua ya makundi. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Young Africans ambapo wanasema kuwa kabla ya kusaini mkataba na kampuni ya Haya walikuwa wameshawasiliana na SportPesa na kuwaambia kuwa wanatafuta mdhamini ambaye atakuwa hana mgongano nao kimaslahi ambao atawadhamini kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hawakupata response yoyote ile, wala SportPesa hawakuamua kujibu chochote kuhusiana na swala hilo baada ya kuwapelekea uthibitisho kwamba wao hawaruhusiwi kuwa wadhamini wakuu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo Young Africans ni kama vile wanasema kuwa walikuwa wameshawaambia SportPesa hawajafanya kihuni kama vile wengi watu walivyodhani kwamba Yanga waliamua kujichukulia tu hatua mikononi wakaamua kwenda kusaini mkataba mpya. Sasa Yanga wanachokifanua kwamba ni wao SportPesa ndivyo waliochelewa kujibu na wakuamua kujibu, kwa sababu ukiangalia kampuni ya Haya yenyewe haijihusishi na masuala ya kubashiri kama vile SportPesa wanavyofanya. Haya wenyewe wanajihusisha na uuzaji wa bidhaa za umeme au vifaa vya umeme vya majumbani pamoja na maofisini, lakini SportPesa wao wanajihusisha na masuala ya michezo ya kubashiri, hivyo hawawezi kuwa na mgongano wa kimaslahi wa kibiashara kwa baina ya kampuni hizi mbili. Hivyo Young Africans wanaeleza kuwa hawana makosa, bali SportPesa kuchelewa kwao kujibu huenda ndo sababu ya vitu vyote ambavyo vimetokea hivi sasa. Hiyo ni taarifa kutoka pale kwenye uongozi wa Young Africans ambayo wameitoa kupitia gazeti la Mwanaspoti chapisho la siku ya leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Mimi Rider again, the last defender, Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye.